Jina langu ninaitwa Leonard Mtamya, ni mchungaji wa makanisa ya Kipentekoste Motomoto katika kituo cha Bagamoyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nipende kuwashukuru wote kwa uvumilivu wenu ambao mmeuonyesha, kwa sababu taarifa zetu za awali zilionyesha kwamba tungeweza kufanya ibada ya mazishi kuanzia mida ya saa 6, lakini kwa sababu ya taratibu za kiserikali, neno la Mungu linasema katika Warumi sura ile ya 13 kwamba tutii mamlaka. Hivyo kwa sababu ya kuitii mamlaka tunapaswa kufuata taratibu. Ndio maana mpaka muda huu bado tumeendelea kuwa wavumilivu, na wakati utakapotimia tutaingia katika ibada ile ya mazishi na kuweza kumstiri mpendwa wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo wakati bado tukiendelea na kusubiri taratibu hizo, tumekuwa tukisifu, lakini ni vyema pia tusikie na maneno ya Mungu japo kwa sehemu kidogo. Amen. Basi kila mmoja uelekeze masikio yako kwangu, nami nitaenda kuyanena kama vile ambavyo Mungu ameyaweka ndani yangu. Kabla ya kunena tuombe, na baada ya maombi nitaomba mhubiri, msomaji atanisomea kitabu kile cha Ayubu sura ile ya 14 na mstari wa 14a. Soma mstari ule wa kwanza tu, sio mstari mzima, kale kalaini ka kwanza. Tuombe. Baba mtakatifu, Mungu ishie juu mbinguni, tunakushukuru Jehova kwa sababu wewe umesema katika kitabu cha Mhubiri kwamba kila jambo lina wakati wake. Upo wakati wa kupanda na wakati wa kuvuna, wakati wa kulia na wakati wa kucheka. Zipo nyakati mbalimbali umezielezea Mungu wa mbinguni, nasi tunatembea katika nyakati hizo. Wakati huu ni wakati wa huzuni. Kimwili tunahuzunika kwa sababu mpendwa wetu ametutoka, lakini wewe Mungu tiaye faraja, tunaamini kwamba upo mahali hapa, hutatuacha. Nami ninakualika tena na tena, endelea kuigusa mioyo yetu. Unajua ni jinsi gani tumeumia, lakini ni wewe Mungu unayetutia nguvu. Neema yako iwe pamoja na wote watakaosikiliza neno lako, kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu endelea sasa kutega masikio yako usikilize Biblia inasema nini. Karibu msomaji, soma.
Kitabu cha Ayubu sura ya 14 mstari wa 14.
Ndio. Ndio.
Neno la Mungu linasema, mtu akifa, je, atakuwa hai tena?
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ishia hapo hapo. Swali linauliza mchana huu wa leo, mtu akifa, je, atakuwa hai tena? Hili ni swali ambalo Ayubu aliwauliza rafiki zake watatu. Wakati Ayubu ameugua akateseka sana, ulifikia wakati alikata matumaini, na hata rafiki zake walimshutumu kwa mambo mengi, hata mke wake akaungana nao. Lakini Ayubu aliendelea kumtegemea Mungu. Wakati akijibizana na wale rafiki zake, akauliza swali hili kwamba je, mtu akifa atakuwa hai tena? Swali hili kiwe ndio kichwa cha somo letu mchana huu wa leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni swali ambalo liliulizwa wakati huo na Ayubu, na mpaka sasa bado linaulizwa kwamba mtu akifa anakuwa hai tena. Zipo elimu nyingi katika dunia hii, na wapo watu wa aina mbalimbali na imani mbalimbali. Wapo watu ambao katika kuishi kwao hawajishughulishi na maisha ya baadaye. Wao wanajua tu ili mradi kumekucha, anayafanya yale anayoyaona kwamba yanastahili kufanywa kwa siku hiyo, na baada ya hapo hashughuliki na kwamba baada ya kuishi hapa duniani itakuweje. Hawana muda huo wa kujiuliza. Lakini pia wapo watu wengine ambao wana elimu kwamba mtu akifa mambo yameishia hapo. Ukisha kufa tukikuzika, basi habari imekwisha, hakuna kitakachoendelea, hiyo ndio imetoka. Watu hao pia wapo. Mbaya zaidi, hata watu ambao wameokoka Watu ambao wamemkiri Yesu Kristo, wengine wameanza kuiamini imani hiyo kwamba ukifa basi ndio mambo yote yameishia hapo. Lakini Biblia inasema mchana wa leo kwamba yapo maisha mengine baada ya kufa. Kabla hatujazungumza maisha mengine baada ya kufa, inatupasa sisi wote tutambue kwamba kufa kupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu msomaji tusomee katika kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 3 na mstari wa 19. Soma kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3 na mstari ule wa 19.
Neno la Mungu linasema,
Amen.
kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbi utarudi.
Ndio. Nawe mavumbini utarudi. Jina la Bwana libarikiwe. Baada ya Adamu na Eva kutenda kosa katika bustani ya Edeni, Mungu alitamka maneno kwao. Na moja kati ya maneno ambayo alitamka kwa Adamu akasema kwamba alivyokuwa amezoea kuishi katika bustani akiwa amestarehe, anakula matunda ya bustanini na kila kitu anakipata bila jasho. Sasa Baba akageuza akasema, sasa kwa jasho la uso wako utakula, utafanya kazi alafu ndio utapata chakula. Lakini mwishoni akamalizia kwamba kwa kuwa wewe ulitoka mavumbini, hivyo mavumbini utarudi. Maana yake ni nini? Kwamba ipo siku moja utakufa, na ukisha kufa lazima utadondoka chini, wewe utageuka kuwa mavumbi kwa sababu ulitoka mavumbini. Huu ni mstari ambao unatueleza kwamba kufa kupo. Hivyo ninataka sote mchana wa leo tukumbuke ya kwamba pamoja na kwamba bado tunayo nafasi ya kupumua, pamoja na kwamba bado tunayo nafasi ya kufanya kile ambacho tunakiona, tukumbuke kwamba siku moja tutarudi mavumbini. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen.
Haijalishi umefanikiwa kwa viwango vipi, haijalishi unajiweka bize kwa namna ipi, kwa jinsi yoyote ile, unapotembea ukumbuke kwamba siku moja nitarudi mavumbini, kwa sababu ni Mungu alisema na hilo halikwepeki. Hebu tusome kitabu cha Waebrania sura ile ya 9 mstari wa 27. Msomaji tusomee hapo tena. Bado ninataka nikuambie kwamba kufa kupo. Sasa Ayubu anauliza, je, mtu akifa atakuwa hai tena? Tunasoma mistari inayothibitisha kwamba kufa kupo. Soma Ibrania 9:27.
Neno la Bwana linasema Ibrania 9:27, na kama vile mtu, tarudia, na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja na baada ya kufa hukumu.
Amen. Ndio. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Neno linatuambia kwamba watu wamewekewa kufa mara moja, na baada ya kufa ni hukumu. Hivyo ingekuwa kwamba mtu akifa mambo yameisha, hata hiyo hukumu isingekuwa na nafasi. Nani angeweza kuhukumiwa ikiwa kwamba mambo yamekwisha kwisha? Ukiisha kufa, kinachosubiriwa sasa ni hukumu. Na hukumu hii inakuja kulingana na jinsi ulivyoishi duniani. Muda mchache ambao ulipewa, kati ya miaka mingi ambayo ipo, kuna miaka michache ambayo wewe ilitolewa kwa ajili yako kwamba uweze kutenda matendo mazuri. Sasa hukumu ambayo inasemwa mahali hapa, tunaanza kupitia yale uliyoyatenda wakati ulipokuwa hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Ufunuo kwamba heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, asema Roho, naam, wapate kupumzika baada ya tabu zao zote. Lakini pia bado inatusisitiza kwamba tunapokufa matendo yetu huwa yanafuatana na sisi. Na hii hukumu ambayo tunaambiwa kwamba ipo, hukumu utahukumiwa kulingana na matendo yako, kwa sababu popote utakapokuwa na matendo yako yatakuwa yako hapo. Kwa hiyo wakati Mungu anahukumu, atakuwa anaangalia matendo ambayo umefuatana nayo, kwamba wewe ulikuwa ni mwizi, hivyo unastahili kwenda jehanamu.
Wewe ulikuwa ni mzinzi, unastahili kwenda jehanamu. Wewe ulikuwa ni mwombaji, unastahili kwenda mbinguni. Wewe ulikuwa ukitenda mema, unastahili kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo matendo yako ndiyo hukumu yako itakavyokuwa. Kufa kupo. Je, mtu akifa atakuwa hai tena? Sasa Biblia inajibu kwamba mtu anapokufa anaweza akawa hai tena. Tusome kitabu cha Ayubu, soma sura ile ya 19 na mstari wa 26. Kitabu cha Ayubu sura ile ya 19 mstari wa 26. Biblia inasema nini? Ayubu 19:26.
Neno la Mungu linasema,
Ndio.
Ayubu 19 mstari wa 26.
Ndio.
Na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, lakini pasipokuwa na mwili wangu nitamuona Mungu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ayubu anaendelea kusema kwamba baada ya ngozi yangu kuharibika. Unajua sisi wanadamu wengi sana tunayo nafasi ya kuijali ngozi yetu, kwa sababu ngozi zetu ndio uzima wetu. Wapo watu wengi tunapoteza muda kwa kuhakikisha hizi ngozi zinakuwa vizuri. Wakina mama tunajitahidi sana kuzifanya zing'ae, na hata ngozi inapokuwa imeanza kuwa na madoadoa hautamani hata kujitokeza mbele za watu. Ngozi inapokuwa imeharibika ukaota machunusi, mtu haoni raha kujitokeza mbele za watu. Hivyo ngozi ina nafasi kubwa sana katika maisha yetu. Lakini Ayubu anasema kwamba hata kama ngozi yangu hii itakuwa imeharibika. Sisi sote tunajua historia ya Ayubu. Ayubu aliugua, mwili wake wote ukaharibika, na neno la Mungu linasema kwamba ngozi yake na mifupa vilishikamana, kwamba hata nyama hazikuwepo tena. Kwa hiyo ngozi, hata kama ungekuwa ni kijana mdogo, ukishazeeka ngozi yako inajikunja. Hivyo ndivyo inavyokuwa ngozi ya mtu ambaye ameugua kwa muda mrefu. Sasa ikishajikunja tunasema imeharibika. Lakini Ayubu bado anasema hata kama ngozi yangu imeharibika, bado ninajua kwamba nitamuona Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake ni nini?
Amen.
Ngozi ikiwa imeharibika, mtu unakuwa umekufa. Na hata mwili huu tulio nao, anasema kwamba hata kama sitakuwa nao, maana yake ni kwamba umekwisha kurudi mavumbini. Bado anayo imani ya kumuona Bwana. Jibu ni kwamba sasa hata kama tumekufa bado tutakuwa hai.
Amen.
Vinginevyo Ayubu asingekuwa na ujasiri wa kusema kwamba atamuona Bwana akiwa hana mwili huu, akiwa hana ngozi hii.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo yatupasa kila mmoja ajue kwamba haya maisha tuliyo nayo ni kwa muda mfupi tu. Haya maisha yataisha. Hii miili itarudi ardhini. Mwili ni mavumbi, utarudi mavumbini. Lakini baada ya hapo bado tutamuona Bwana. Zaburi sura ile 23 mstari wa 6, neno la Mungu linasema. Zaburi 23 mstari wa 6. Hebu soma hapo msomaji. 23, soma mstari ule wa 6.
Zaburi ya 23 mstari wa 6, neno la Mungu linasema, hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Ndio. Yeah. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wema na fadhili za Bwana zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Asingesema milele ikiwa kwamba maisha ni mafupi. Asingesema kwamba nitakaa nyumbani mwa Bwana milele ikiwa baada ya kufa hakuna kinachoendelea. Ingekuwa kwamba maisha yetu yanaisha siku tunapokufa, basi asingeweza kusema milele. Labda ningesema mimi, labda nitakaa nyumbani mwa Bwana kwa miaka 10 ijayo. Labda ningesema nitakaa nyumbani mwa Bwana kwa miaka 50 ijayo, lakini sio milele, kwa sababu nitakapokuwa nimekufa na maisha yanaishia hapo. Ila kwa sababu tunajua kwamba hata kama nikufa, hata kama nikifa, bado nitaendelea kuishi. Ndio maana anasema katika Zaburi kwamba fadhili za Bwana zitanifuata siku zote za maisha yangu, Nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana wetu Yesu akiwa na wanafunzi wake alizungumza nao mambo mengi. Katika kitabu cha Yohana akawa anawaambia kwamba msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba kuna makao mengi. Soma Yohana 14 mstari wa 2, alafu usome na mstari ule wa 6. Soma wa pili kwanza, alafu utakapofika kwenye mstari wa 6 nitakwambia soma. Soma kwanza mstari wa 2. Yohana 14 mstari wa 2.
Neno la Mungu linasema Yohana 14 mstari wa 2.
Ndio.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi. Kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu wakati anawaambia wale wanafunzi wake wakati anataka kwenda mbinguni, anasema kwamba nyumbani mwa Baba yangu kuna makao mengi. Kama makao yasingekuwepo basi nisingeliwaambia hivi. Lakini sasa ninaenda nikaandae makao ili kwamba pale nitakapokuwepo na ninyi mpate kuwa hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo bado Biblia inaendelea kujibu kwamba tutakapokuwa tumekufa sio mwisho wa maisha. Tutakapokuwa tumekufa bado kuna maisha mengine. Yapo maisha ya kukaa milele na milele na milele. Yapo maisha ya kukaa na Bwana wetu Yesu Kristo. Ndio maana anasema kwamba anaenda kuandaa makao, kwa sababu anajua kuna watu ambao watakapomaliza maisha yao ya duniani watakuja kukaa mbinguni, ili kwamba waweze kustarehe pamoja na Mungu, pamoja na malaika, pamoja na watakatifu, pamoja na wazee wale 24. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Swali ni je, mtu akifa ataishi tena? Kwa hiyo majibu yanaonekana wazi kwamba yapo maisha baada ya kufa. Sasa haya maisha baada ya kufa ni kwa watu gani? Mwingine anaweza akatoka mahali hapa akasema kwa kuwa tumekwisha kuambiwa kwamba hata kama nikifa nitaishi tena, akachukulia kwamba ni kila mmoja ataishi tena. Sio kweli. Ni wale pekee ambao wanalikiri jina la Yesu Kristo. Sema amina. Ni wale pekee ambao maisha yao wameyakabidhi kwa Yesu. Tunazo historia za mitume wote, lakini ni mtume Yesu Kristo pekee ambaye ni mwana wa Mungu na Mungu katika miungu yote amesema katika Yohana 14 mstari wa 6. Soma hapo msomaji. Yohana 14 mstari wa 6.
Neno la Mungu linasema Yohana 14 mstari wa 6.
Ndio.
Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Ndio.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tumejifunza kwamba mtu akifa basi yapo maisha mengine baada ya kifo chake. Na Biblia imekwisha kutuambia ni hakika kifo kipo, lakini pia ni hakika maisha mengine yapo. Tumeona katika sehemu nyingi. Lakini sasa ni nani ambaye ataweza kuwa na maisha baada ya kifo? Ni wale ambao wanalikiri jina la Yesu Kristo. Yesu anatuambia kwamba yeye ndiye njia, kweli na uzima. Mtu hawezi kwenda kwa Baba asipopitia kwake. Jina la Bwana libarikiwe. Hakuna namna kwamba unaweza ukafika hapa kwenye msiba kama haukupitia njia ile iliyokuongoza. Usipopita njiani, badala yake utasema nimepotea. Ni kweli sio kweli? Ukiacha njia ukapita vichakani, utakako kwenda itafikia wakati utapoteza matumaini. Itafikia wakati utafika hata kwenye makao ya wanyama. Itafikia wakati utafika hata mahali ambapo ni makao ya majoka. Ukifika hapo utarudi unakimbia. Ni kwa sababu gani? Haukupita njiani. Na zaidi ya yote, unaweza ukaiona njia nyingine ukaenda ukidhani kwamba uko katika njia sahihi, ukapotea. Mara nyingi tunapoenda kwenye matukio kama haya, unakuta kuna vibao vimeandikwa msibani, wanaonyesha na mshale hivi. Kwa hiyo wewe ukiona kibao kimeelekeza msibani ni huku, wewe ukaacha hicho kibao ukasema mimi naijua njia nyingine, acha nipitie huku, matokeo yake unaweza ukapotea. Ni kweli sio kweli?
Lazima uifuate ile njia inayoelekeza kwamba huku ndio msibani. Na upo wakati inaweza ikatokea misiba miwili au mitatu, lazima wataandika msibani kwa fulani. Mimi wakati nakuja hapa niliambiwa utauliza kwa fulani, utauliza kwa fulani, hapo ndio utakuwa umefika mahali sahihi. Kwa hiyo Yesu anatueleza habari za kwenda mbinguni, habari za kwenda kwa Baba, habari za kwenda kwenye yale makao aliyoyaandaa. Anasema kwamba njia ni yeye Yesu Kristo. Hakuna namna kwamba unaweza ukafika kule bila kupitia kwake. Hakuna shortcut, hakuna ujanja mwingine. Yeye anasema ili kwamba ukaishi maisha yale ya milele lazima upitie kwa Yesu Kristo, alafu uende ukaishi na Baba mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Mtu akifa ataishi tena? Jibu ni ndio. Kama ukiwa ndani ya Yesu Kristo utaweza kuishi tena. Na nje ya Yesu Kristo hakuna maisha tena. Nje ya Yesu Kristo basi unaingia katika jehanamu ya milele. Unaenda katika ule moto uwakao usiku na mchana, ambako ndiko kuna kilio na kusaga meno. Bwana Yesu atubariki sana. Basi maneno haya mafupi yaweze kuzaa matunda ndani ya moyo wako.
Amen.
Hebu yape nafasi, uyafanyie kazi, muulize Roho Mtakatifu akusaidie kuyatafakari, huku ukielewa kwamba hakika mtu anapokufa sio mwisho wa maisha. Yapo maisha mengine, yapo maisha mengine baada ya kifo. Hivyo Roho akusaidie kujua kwamba je, ninafanya nini ili kwamba niwe na uzima wa milele? Na uzima wa milele imekwisha kusema kwamba ni kwa kupitia Yesu Kristo. Yawezekana kuna mtu miongoni mwetu hakuliwaza hili kabla ya msiba huu. Yeye alijua tu kwamba tutaendelea kuishi, tutaendelea kucheza, na baada ya kufa basi mambo yameisha. Leo hii umeweza kuigundua siri hii. Unasema kwamba nataka niakabidhi maisha yangu kwa Yesu. Nafasi iko wazi. Labda unaweza ukasema kwamba niliona aibu kwa sababu ilikuwa ni msibani, siwezi kuokoka msibani. Sio kweli. Mkabidhi Yesu maisha yako, kwa sababu hakuna anayejua siku yake ya kuondoka duniani. Kama watu tungejua, yawezekana kati yetu wengine wasingekuwepo hapa. Angekuwa anasema kwamba sasa baada ya huyu ni zamu yangu, nina haja gani ya kwenda msibani? Acha nikae ndani nianze kulia. Lakini kwa sababu Mungu alificha ile siri, hakuna ajuae. Inawezekana baada ya ndugu yetu ambaye ameondoka, unafuata ni wewe, baada ya yeye ninafuata ni mimi. Sasa ni wakati mzuri, unapopata nafasi hii, jikabidhi kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo kama upo ndugu yangu mpendwa, baba, mama, kijana na mzee, unasema kwamba la, nimetambua kwamba yapo maisha baada ya kifo, nami nimeishi siku zote bila kulitambua hili, naomba na mimi nikaingie katika ulimwengu huo ujao baada ya kuishi maisha hapa duniani. Unakaribishwa uje mahali hapa uweze kujikabidhi kwa Yesu. Nami wakati naendelea kukukaribisha, hebu tuimbe wimbo ule wa wokovu unaosema kwamba njoo kwa Yesu usishangae. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Njoo kwa Yesu usishangae, akuonyesha njia ya mbingu, msikilize anakusihi, mtu wa dhambi njoo. Heri, heri, heri tutakusanyika kwake Mungu kwa furaha, shida, shida na shaka
Furaha kuu, shida na mashaka
hazitakuwa kwetu mbinguni juu. Heri, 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 heri tutakusanyika kwake Mungu kwa furaha kuu, shida na shaka hazitakuwa kwetu mbinguni juu. Sasa wakati wa kuokoka, uje upesi umkubali, mwenye masikitiko na dhambi, njoo kwa Yesu sa. Heri, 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 Heri tutakusanyika kwake Mungu kwa furaha.
Tutakusanyika kwake kwa furaha kuu, shida na shaka hazitakuwa kwetu mbinguni juu.
Shida, shida na shaka hazitakuwa kwetu mbinguni juu. Heri, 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 heri tutakusanyika kwake Mungu kwa furaha.
Kwake kwa furaha kuu, shida na shaka hazitakuwa kwetu mbinguni juu.
Shida, shida na shaka hazitakuwa kwetu mbinguni juu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Ni kweli neno linatuambia kwamba tunayo maisha mengine baada ya kifo hiki.
Amen.
Hivyo ni wakati wa wewe kusogea mbele ili kwamba uweze kujikabidhi kwa Yesu Kristo. Kwa sababu maandiko yanasema kwamba kama utanionea haya mbele za watu, wapo watu wengine kabisa wanaguswa na anafanya maamuzi mahali alipo. Ukimwambia sasa sogea mbele ili ujipatanishe na Yesu Kristo, mtu anasema ninaona haya. Yesu hilo nalo hakuliacha, akasema kama ukiona haya mbele za watu na yeye mbele za Mungu, atasema hakika huyu ninamtambua, hakika huyu alikuwa amekata shauri, lakini kwa sababu hakujitokeza na mimi ninaogopa kumtambulisha mbele ya baba yangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Vile unavyoona kusita, unavyoona haya, Yesu naye ni vivyo hivyo. Mbele za Mungu atasema hakika ninamtambua huyu. Siku ile alikata shauri lakini hakujitokeza, na mimi ninaogopa. Wakati Mungu anauliza huyu vipi huyu, unaanza kumwangalia Yesu kwamba Bwana, si unajua moyoni mimi nilikuwa nimekata shauri. Na anasema yes, nakumbuka, lakini hukwenda mbele pale. Mwisho unaambiwa sasa Bwana ongoza kwenda huko. Unaenda huko unasikitika, ni kwa sababu tu ya jinsi ulivyoona aibu. Lakini kama uko vizuri, basi Mungu akubariki. Nami nitaenda kufunga kwa maombi na nitarudisha kipindi kwa mchungaji. Tuombe.
Ninaomba kwa ajili ya Tanzania, Tanzania yenye neema,